Weka pasi huku ndani vizuri kwake Mbaruk, cross kwake Ashraf Mrisho kwenye nafasi, Mrisho alifanya ndani kule, kuwa kwanza JKU. Ni yule yule mfungaji wa bao pekee dhidi ya Yanga anafunga hapa African Sports, ni Ashraf Mrisho, jezi nambari 7, nambari 1 kwenye scoreboard ya JKU.
JKU wanapata goli la kuongoza.
Alilisivu mali kwa fasaha, akawekwa chini ya Alphonse Zebedayo, akachagua engo. What a scoring kwa Ashraf Mrisho. Utulivu. Yani hapa unaona jinsi ambavyo alionyesha ule utu na utulivu, akachagua engo kwa ufasaha, akimwacha Zebedayo Alphonse chini, akaamua kuchagua engo na kuweka ule mpira ndani ya kamba. Ashraf Mrisho anamtisha vizuri hapa, bado katika Hairu, bado yuko na boli. Anaamua kucheza na Mohamed Omar. Weka cross ndani kwenye nafasi, kuleta ule mpira kwenye kamba, bado kule unakataliwa. Bao la pili. Vijana wa JKU wanaandika bao la pili, akiwa anawaambia pengine mlikuwa wapi. Ni cross moja kutoka kwa Mohamed Omari inaenda kumkuta vizuri hapa Koffy Hamza.
JKU wanapata goli la pili kupitia mchezaji wao jezi namba 12 Mohamed Omari.
Alijaribu kuokoa Charles Tem, lakini haikuweza kuwa nafasi kwao. Huyu hapa Zebedayo ambaye alijaribu kwenda kuokoa na mpira ni kama kumabatiza hivi Shaban Juma Bakari, lakini mpira haukujaa katika mguu wa Samiri Hamadi.
Adam Kombe, kiungo wa kati wa African Sports, mpira ambao umeanzishwa haraka haraka sasa. Kwanza katambukwa, anaweka mpira ndani kule, wanaweka chuma cha tatu. Vijana wa JKU Academy wanaonyesha umwamba hapa na kupiga makasi, ule utu na utulivu katika safu ya ushambuliaji ikionekana kuwa imenoleka kweli kweli. Tazama setup nzuri ile ya Samir Ahmad, alijaza mpira ndani ule na ukamshinda Shaban Juma Bakari kwenda kuwapa faida ya bao la tatu. Tazama setup nzuri, mpira ambao umemshinda mlinda mlango. What a scoring! Haya, anaweka mpira ule ambao anagusa kwenye ukuta na mpira ambao unakwenda nje kwa faida tena ya mpira wa kona vijana.
Ametoka mchezaji jezi namba 2
Na kwa kona leo, chuma cha nne hicho ambacho kinakwenda kuingizwa kambani,
Mai Kombe, mchezaji jezi namba 17 Alois Albert.
inakwenda kuwapa faida ya bao la nne. Tazama kona ile ambayo ilichongwa vyema kabisa, akaenda juu Hairu Malinga dhidi ya walinzi wawili. Tazama.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.